Sasa mdomo wako kuanzia siku ya leo, malaika wa Bwana wakulinde.
Musyi waku umunthi malaika wa Ngai amusuvie
Haleluya. Na wakuchukulie kuanzia siku ya leo, na mkae na amani na mume wako Mungu amsaidie.
na aikwoseleela kwambia muthenya wa umunthi na muyikala na muuo na mume waku Ngai aimutethya muno.
Anataka kazi gani?
Uthukuma wia mwau?
Eh? Niulize anataka kazi gani?
Enda wia mwau?
Wewe kwa kana kamba wewe.
Enda wia mwau?
Mume wako anataka kazi gani?
Enda wia
Alikuwa siwezi muombea anywhere.
anywhere.
Hata ya kushika ngeta ni kazi. Akashika ngeta watu.
Enda wia wa
Hata akashika ngeta si ni kazi. Na koinange ni kazi. Hata ya kuuza mbao ni kazi. Hata ya kutoa mimba ni kazi. Mimi siwezi muombea hii kazi. Ba, nimekataa. Niambia nataka either akuwe driver, either afanye wa kampuni, atengeneze vitu vizuri, either afanye biashara, either akuwe pilot.
Kana athukume biashara kana ethe pilot.
Taja kazi nzuri nataka bwana wako akuwe. Eh? Unataka kampuni? Uko na imani?
Enda wa company wina mwikio
Eta wata lete moko wa maku.
ete kuoko ete kuoko brother
Ningiri mutuku no kwaku. Mutuku no. Mbrother aku eba. Wewe sima simu esu. Mbrother aku eba.
brother yako ako wapi?
Akiwetie. Akuye. Nani brother aku mwini? Eh. Mkubwa wako alikufa. Na tumeambiwa wenye atakuwa kidogo ni miaka mingapi? Miaka 100. Alikuwa na miaka 100. Sasa nasikia vile neno wangu inatumia watu. Mimi alikuwa ameniambia hiyo. Alikuwa ameniambia. Sasa tumeambiwa atakaye kufa akiwa kijana ni miaka 100.
100.
Waweza pea sifa. Sasa hiyo roho ya kifo kwa hiyo familia tumeikana.
Amen.
Na tumenena uzima kwa hiyo familia.
Na twalea na twanena thayũ na twanena mekale mpaka miaka
Na tumenena uhai kwa wale wengine wamebaki. Wakae mpaka miaka yao kapate kutimia. Ile Mungu aliwapangia.
undu Ngai wavangie.
Haleluya. Yeye ametupangia miaka 100 kwa kijana.
Ngai atupangie miaka 100 kwa muika wa syana
Haleluya. Kwa vijana 100 years.
wanarika 100.
Huyo ndiye kijana. Si wazee miaka ngapi ni? Ni zaidi hiyo 100. Sasa hiyo roho ya kifo ikapata kuondoka na Mungu mahali pale akapata kuwatawala na akapata kuwatendea mema.
Veva usu ukevetana na Ngai na akamatethya.
Kanisa unaendanga wapi?
Kanisa waendaa
MBC, Mungu awakumbuke na akapata kuwatendea mema.
Ngai alimalikanaa
Haleluya. Na unafanya kazi gani wa kanisa?
kumawia mo kanisani
Ama ni kula tu?
kana ni kuya tu
Ndio unatoka makanisani. Sasa nataka kwanza kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Na ukifanya kazi ya Mungu, Mungu atakusaidia na Mungu atakubariki.
Nathukuma wia wa Ngai, Ngai Ngai
Ama utaenda hata kama uende uangalie pastor panguza kiatu.
kana ukathi usye pastor upangula kiatu usu ni wia.
Hiyo ni kazi. Haleluya.
Amen.
Ama kupanguza kiti yako tunakae. Bado ile kazi.
Kana upangule kivila uki
Hata kama ni meza kwenda kupanga hiyo pesa yake Biblia zikae vizuri, bado hiyo ni kazi.
onetha ni mesa ufanye kazi hapo unapanga, hiyo ni kazi.
Unapanga vizuri. Unapanga vizuri. Hata kama unangoja kula kwa gate unafungulia gate, bado ni kazi.
Onetha ukamwetela ukamuvinguia gate, hiyo ona wathi nyumba kwake ukamusie kiwu usu ni wia.
Hata ukienda kwa nyumba yako mchotee maji ni kazi. Unajua sio elimu kuwa pastor. Unajua sio unataka kuwa pastor si wote. We can't be pastors all of us.
Twisa kwithwa mapasta ithyonthe.
Maria alibarikiwa maana yake alikuwa anapangusa viatu za Yesu, za wale wa makuhani.
Maria ni wadiwe nundu apangusa imalika vau na alafu anapangusa viatu
Alikuwa anaingia wakaingia pale, anabaki kuanguzia viatu. Akitoka unapata wakiwa safi.
au mala akithia
Anaingia ndani ndio anapangusa kule walikuwa anapika mako.
ailika nthini ivangula e vau malaika amumilila amwia pokea neema, pokea pokea we mwitu
Sasa akiwa pale malaika akamtokea. Akamwambia sasa mpasha pokea neema. Mungu amekukumbuka siku ya leo. Na alikuwa ni msichana. Manake alikuwa anamtumikia Mungu.
nundu ni wa Ngai thukumaa Ngai
Kama uko hapa na una kanisa, tafuta kazi kwa hiyo kanisa ukatumikie Mungu.
ketha vandu ni va mantha wia kanisani
Wacha kuwa chachi ngoa.
eka kwitha wi acha wikitoi kanisa tu ukita kuthi kanisa tu twenda andu mekuthukuma nthini wa nyumba ya Ngai.
Hatutaki washirika, tunataka wana watenda kazi katika nyumba la Mungu. Haleluya.
Amen.
Yesu aniambia wanafunzi wake, sio nyinyi mlionichagua.
Yesu ameie wanafunzi wake tinye mwanza kuye ninye na musakuye na ninye na
I chose you and I made you. Niliwafanya kuwa wana katika ufalme wangu.
ninye
Na nikawafanya mkapate kuwa na matunda, na matunda ya kudumu katika ufalme wangu.
yes, na matunda ma usumbini wako.
Yohana 15 anasema namna hiyo.
Yani 15 kwasya.
Haleluya. Na akasema asiye nzaa ambapo kuja anamkata.
Nasya ula utasia uvonge ula utasia nutila
Na ambapo anakata kwa moto unachomeka.
nutila na hivi Amen.
Haleluya. Akaenda akapata mkuyu na alikuwa na njaa.
Ayethia mukuyu nai na nzaa mukuyu utena matunda
Mkuyu hauna matunda? Hai, hai hapana. Na kuanzia leo laaniwe.
na umunthi umaniwa
Na yule mkuyu akakauka mpaka siku ya Maanake hakuwa na matunda.
na mukuyu woma Mpaka muthenya wa umuthi. Nundu ndwai na matunda.
Yesu anataka ukapate kuwa na matunda.
Yesu enda kwithwa na matunda.
Amen. Hataki uitwe mshirika.
Ndekwenda withwe mushirika.
Haleluya.
Haleluya.
Kama wewe ni mshirika umekosea, tafuta kuwa mwana katika ufalme.
Kama mushirika nuko. Tafuta kwitha wi mwana usumbe ni wetu.
Na huyo kuwa mwana itakusaidia.
Na withe wi mwana kwitha wi mwana kukautethya.
Huyu alikuwa ni Hezekia.
Usu ai Hezekia.
Isaya akatumwa.
Isaia atumwa.
Enda ambie Hezekia apange nyumba lake.
Enda Hezekia apange nyumba.
Maanake hatapona, atakufa.
Nundu ndaikala nukukwa.
Lakini Hezekia akaanguka kwa ukuta.
Lakini Hezekia ea Ngai lilikana.
Akaambia Jehova, kumbuka Mungu wangu, ile kazi nilifanya katika nyumba lako.
Lilikana wira nthũkũmĩte nyumbani yaku.
Hata saa hii pastor alikuwa anangojea nimpelekee ngali.
Ona sai pastor yuna kwa aumia ngali va.
Sasa nikikufa ngali anatoa wapi? Sasa Kioko ukikufa ngali inatoka wapi?
Yuma va.
Na pastor anataka ngali. Na ulimwendi ngali.
Yuma va. Kioko wakwa ngali yuma va.
Mungu akasikiza hiyo kesi akaondoa. Akasema toeni hii kesi.
Ngai ethukĩĩsye kesi ĩsu avetanga.
Enda Isaia mwambie miaka hata kufa sasa imeongeza miaka 15 mpaka apeleke ngali kule kwa nini?
Enda Isaia ndekwa na ngina twae ngali kula kwi mchungaji.
Haleluya.
Haleluya.
Dorcas amekufa, wamama wakalia.
Ndolo kazi akwa. Amama maia.
Hakuwa anastahili kufa. Petero akauliza, nani amekufa?
Petero akulia.
Si Tabitha.
Ni Tabitha.
Na kwani mnalia? Ona hii kanzu.
Na mbona mukuya?
Ndiye alishona hii.
Ni watumie ngwena.
Ona hii ni Tabitha. Ona hii.
Ona hii ni watumie.
Mpaka Petero akachanga na mume wake wapi?
Ona ngwea ni na mwamuite bakuya ngoloni.
Kule orofani. Wakapanda.
Malisa.
Petero akamrejeshea uhai kwa ajili ya matendo mema, si kwa ajili ya kuwa mshirika.
Petero amutungia thayũ. Nundu wa tikuta ae mushirika.
Haleluya.
Amen.
Unajua shida yetu tunatafuta namba ya washirika
Niwese thina wenu
ili ukikufa ukuje uzikwe.
umantha witho we mushirika nikenda wakwa gukothiwa isu niguo thina ula twina.
Hiyo ndio shida tuko nayo. Ili ukiwa na chadhi ati father akuje kwako, pastor akuje kwako.
Nikenda wina kyathi utwawe kyathi.
Ati ukiwa na ngone mwetu ufanywe misa.
Atu wina ngone mwitu iyo isu ni tutwaa wenzia ni ila nene.
Hiyo haikupeleki mahali. Uko njia pana wewe. Uko njia pana.
Uko kwa ile njia kubwa.
Uko njia pana.
Yes.
Lakini matendo yako itatuambia wewe ni nani katika ule ufalme.
Lakini matendo maku makatavya nuo nthini wa ufalme wa uya.
Haleluya. Matendo yako ndio yatatuambia wewe ni nani katika ufalme.
Meko maku makatavya nuo nthini wa usumbi vitatu teumwa mavuku atu maumwa yina masitwa meko na wa thayu.
Maandiko yakasema nikaona vitabu vitatu vikatolewa. Iko na majina ya matendo na ya uzima. Haleluya.
Amen.
Sasa wakaitwa kwa majina yao.
Metwa kwa masitwa wewevo
Kalonzo kalipo. Yes, baba nipo. Na ichi aleti kanisani.
na ichaleti kanisa.
Haleluya.
Amen.
Oh, waisha aleti. Ete buku ya matendo. Tuambe ovuya.
Leta kitabu ya Matendo.
Haleluya.
Kitabu ikafunuliwa.
Mwana muna pasta akomie na nza. Waiva.
Sasa ni wakomie na ulikuwa wapi?
Ndiatiye nyaka tungu nyandie kuya nguo mmoja uchate twaina mwita maelo.
Na kinda miaka kundungu
Na iye loni. Ninya na lelo muthenya ucio.
Ndiaje loni chaita kwa suosu.
Pastor tina na nza maeloni.
Sasa akiwa na njaa.
Haleluya.
Sasa na njaa ukiwa kwa maelo.
Weso biyo. Wakaenda penji nyingine, matendo ikaangalia.
Mathi kitabu.
Sasa akasema lete nyingine kubwa.
Matendo ma ibuku yingi nene yaga.
Ikatafutwa. Sasa akakosekana. Na alikuwa ni chaleti.
Na alikuwa na kitambaa.
Alikuwa na kitambaa ya white. Alikuwa ni kibeti kitulu kiseo, kiki ya tonzeo ndulu, kina portion, kina figure eight.
Alikuwa na kiatu ndulu kubwa ni cha lady.
Chama kwa mbe pewa no ya. Lakini kitabu cha upewa kitabu cha uzima milele amekosekana.
Lakini ibuku ni ya thayo ndevo.
Kinya na chaleti.
Ninye na chaleti.
Kinya na mathokasia na miaka makio moyo.
Tokasia. Ukavilana atiiwa
We hautapatikana pale. Lakini matendo yako yatakusaidia.
ndukoneka matendo maku
Kornelio hakuwa anamjua Mungu, alikuwa tu anaomba.
akauvoya.
Haleluya. Na akisikia pastor ako na harambee ya kanisa, anasema pelekeni 100,000.
Haleluya. Leo pase na harambee. Ayasa mutwaye ngili ino jana.
Haleluya. Kornelio akatoa, akatoa, akatoa. Siku moja mbingu zikasimama.
Kula ndio aumia aumia aumia. Muthenya wa matu maungama.
Hii sadaka ni ya nani? Wakasema ni yule mzee Kornelio.
Ni wala muteko wenye.
Haleluya.
Amen.
Gabrieli akaambiwa, shuka haraka, mwambie sala zake na sadaka zake zimefika mbinguni na zimekuwa ukumbusho.
Gabriel yewa thea mituki. Mutake. Nivikite tu. Ndeto na nulilikana.
Zimekuwa nini?
Ulilikane.
Sasa tumaneni kule Yehova, kule Petero ameenda huduma.
Tumanai. Malaika uyo Petero endie
Arudi kwa nyumba ya yule mtumishi Kornelio akamwombea wokovu, maanake hakuwa ameokoka.
asioke nyumbani ya mtumishi Kornelio akamuvoye utangi. Nundu ti mutangi.
Sadaka zake na sala zake zikamutetea.
Nthembo yake na wia wake wa mutetea.
Haleluya.
Amen.
Lakini sisi mpaka uweke mikono,
Nitatoa nini? No nginya
najua noti ya 1,000 unatoa, hiyo ni 500 unakunja tena, hiyo ni 200 unakunja tena, Hiyo ni 100, nakuja tena.
ngili 1,000. Unakunja. Unakunja. Ukethia wonze ako ni ka 50.
Hapo ni ka 50. Sasa niko na kitambaa ya white.
Hii haka kitambaa ya white ndio nimetoka
Wacha nitoe ka 50. Sasa hii mikono natoa ka 50 peke yake. Hizo zingine haziwezi kutoka.
peke yake.
Kanatolewa, kanakunjwa kama kale kamchawi.
Kana kunjwa kanakaa kama ni ya ni moi ni tabia moko tumie ndembo toeni sadaka na mmeshika 50.
Nitoe sadaka kwa Mungu Baba aliyeumba ulimwengu mzima. Tukumbuke
50 yako.
yeye aliyeumba.
Tukumbuke.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo ukisikia Allah kabisa kabisa anapiga kule mbingu ni ka 50. Huwezi sikia mtu mmoja akisema hivi. Ukisikia hiyo ili nini? Mwambie kunywa mkono wako. Ni 50 ama ni mbao.
Miaka kwoko kwake withia ni 50 kana ni mbao.
Haleluya. Hata wengine ni hewa.
Amen. Onange ni nzeve.
Anataka aweke mpaka pale aonekane hivi. Na ni hewa ameweka.
Enda ekie pau utenekee ekie bu.
Hewa ameweka wapi?
Pau utenekee.
Lakini pale ameacha 15,000 kwa mfuko.
Lakini bado 15,000 mfuko.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini anajipea moyo.
Lakini yeye kiatena kutoa ni moyo.
Kutoa sadaka. Kutoa ni moyo wako. Eh? Kutoa ni moyo?
Sasa moyo.
Ni moyo. Ati ni moyo. Unaacha 15,000 kwa mfuko yako. Na unangoja nikuombee hapa.
3,000 wigite na wetelete
Atupone. Na wewe ni mwizi unaambia Mungu.
ni kinyei numuite Ngai.
Eh? Fungu la kumi ulikula yote, wewe ni mwizi.
Kilungu ya 10 ndunaete.
Unataka nikuombee upone. Na wewe niombe.
Na wenda kuvoye uvoye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Unajua tulikuwa na father mmoja kule kwetu.
Wese twaina umako ya kwitu.
Haleluya.
Amen.
Na sasa nilikuwa nafuatana na mwanamke mwingine mbele yangu, alikuwa ni mchawi.
Na yuta
Alikuwa ni mchawi. Sasa huyu father alikuwa anaitwa Father Mwanza.
Father
Sasa mama akafungulia mbele yangu.
mama avingule
Akaingia ndani. Naye Mwanza anamsikia.
na mwanza
Ngati napatile wakwa noni na thabu ndimuleti kina chimwa kimwe na kuma chimwe kiadhala nikite thabu ino ino yimbu yene simamisha mbuzi ulio ya mwenyewe.
kwa niko na dhahabu, niko na wiki moja. Niliua mbuzi mmoja.
Oh, mbuzi ulio ya mwenyewe.
Na wana wambu ya mwene na nikukulia mwene na mtu no yimbu yake.
Na nikuulize, na huyo mwenyewe ulimwambia ule mbuzi yake aje kwa na mtaje tu na bina tabia mbe father wakwa.
Sikumwambia.
Oh, sasa fanya hivi, niko hapa mpaka saa 1.
Iko uwe ni vangi na saimo.
Rudi mpaka kwa huyo jirani.
Enda kwa nginya kwa ukamwambia ile nakie kwako ninye ninamiwa iye
Ukaambia jirani ile mbuzi ilikufa kwa mimi niliua. I think it was 1991.
ne sila ja 1991 mpaka huo munde
Mpaka siku ya leo yule mama anjarudi kanisa.
mama usinde kutoka kanisa
Na yeye ndiye alikuwa anapokea wa kwanza.
na niwe wapokea wa mbele.
Father akishuka pale kwa altare na ile Holy Communion, mama ndiye alikuwa wa kwanza.
Father athewe mama niwe waethaewa na ethaewa kwa soprano ile sharp.
Na alikuwa ni wa kwaya wa soprano ile ile sharp. Haleluya.
Haleluya.
Mwili wa Kristo. Amen.
Mwili wa Kristo anapokea wa kwanza,
Mpaka hapa lakini mbuzi za wenyewe yeye ndiye anaua, yeye ndiye anauanga.
lakini mbuzi ene ni wewe ni wokuwa.
Haleluya.
Haleluya.
Ambia mwenzako badilika.
Ambadilika.
Ili Mungu akubariki.
Unaweza ikenda ngai ikenda ngai
Si ati Mungu amekataa kukubariki. Mungu hajakataa kuponya. Mungu hajakataa kukuinua.
Ngai ndaleta
Hajakataa kupeleka mahali unahitaji.
Ngai ndaleta kutua balo kwenda lakini kwe kindu kiusie nthini wako elecha
Lakini kuna kitu kinakuzuia kiko ndani yako. Anasema achilia. Alisema pale msalabani, njooni wote.
ai tiba musalabani ukainywa nthi.
Haleluya.
Amen.
Anataka kujua kwa namna gani? Njoo tu kwa Yesu tu.
Ndile kwenda mana winyata uka kwa Yesu nukuvosya na Yesu nukutethya na nukukwika ula
Yesu atakuponya. Na Yesu atakusaidia na atakutendea mema. Sasa ndaro tulikuwa ni kwako, utafute kazi ufanye wapi?
dada tafute kazi ufanye.
Eh? Utaenda kutafuta kazi ama utatafuta?
Uno uthi umanda weka na ndwithi umanda.
Eh? Unatafuta kazi gani? Ya kuuza viatu ama ya kununua suti? Eh? Nikisema ya suti nimekwambia anza nikununulia suti. Semeni Yesu amkumbuke na akamtendea mema.
Bwana Yesu
Na useme amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, mwenye mbingu na mwenye dunia, Mungu wa neema, namsongeza huyu dada mikononi mwako, mfalme wa falme.
Ndio. Yes.
Naomba ukamkumbuke siku ya leo, mfalme wa falme, ili akapate kuona wema na wokovu katika nyumba lako, my Father.
Ndio. Yes.
Bwana majeshi akapate kuona huruma zako, ili ukapate kuhurumia maisha yake na nyumba lake, mfalme wa Israeli.
Ndio. Yes.
Naomba ukapate kuhurumia mume wake, mfalme wa falme, na ukapate kuhurumia wazazi wake na mandugu na hata mandaka zake, mfalme wa falme.
Ndio. Yes.
Jehova, ukapate kuondoa kila hukumu na kila dhambi, na ukapate kuondoa kila makosa ya kila aina.
Ndio. Ndio.
Sasa akapate kupokea uzima wako, wakapokee mema na baraka kutoka Mungu ya mbinguni.
Yes. Ndio.
Naomba kama vile roho yake natamani, my Father, Bwana majeshi ukapata kutimiza, ukapata kutenda.
Yes. Ndio.
Mume wake akiwa mahali pale aliko, Bwana majeshi, naomba sasa akapata kupokea kazi ya baraka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes.
Baba, nakemea njaa, nakemea utasa, nakemea ukavu, nakemea kifo, nakemea mauti.
Kemea. Kemea.
Baba, nakemea magonjwa, nakemea laana, nakemea.
Kemea.
Masumbuko na mateso my Father.
Kemea.
Baba, nimeachilia utajiri maikiota, nimeachilia uzima na hata kutoka moja mbinguni.
Ndio. Yes.
Kwanza ili akapate kuona wema wako na akapate kuona wokovu wa jina lako.
Ndio. Yes.
Pokea sifa zote my Father, na ukapokea utukufu kwa Mungu ya mbinguni tangu sasa na hata milele.
Ndio mighty. Yes. Ndio.
Na ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ninaomba na kumla sema amen.
Amen.
Tunasema Yesu asikie na atende. Bwana Yesu asifiwe na tena. Kimbia uende. Kimbia na kabisa.
Ndio.
Mwachilie kabisa.
Yes.
Mwachilie uende.
Ndio.
Toka uende.
Achilia.
Chomeka.
Fire.
Chomeka.
Fire.
Chomeka.
Fire.
Chomeka.
Fire.
Chomeka.
Fire.
Leta huko.
Fire.
Tufukuze hiyo roho ya mzule na msumbua. Sasa hiyo inamwamsha inamsumbua. Kila mume ni mbaya. Kila hakuna kazi. Mwachilie na uende.
Yes.
Kimbia na uende.
Ndio.
Kimbia kabisa.
Yes.
Ita wenzako muende.
Ndio.
Waite wote.
White.
Waite wote.
White.
Chomeka na moto.
Yes.
Chomeka na moto.
Fire.
Chomeka na moto.
Fire.
Chomeka na moto.
Fire.
Fire! Fire!
Fire.
Fire! Chomeka!
Fire.
Chomeka!
Fire.
Kila utawala wa nyoka. Achilia huyo mama.
Yes.
Mwachilie.
Achilia.
Unaona njia?
Yes.
Unaona njia?
Ndio.
Njia iko wapi?
Yes.
Njia iko wapi?
Ndio.
Mko wangapi?
Yes.
Mko wangapi?
Ndio.
Mko wangapi?
Yes.
Wangapi?
Ongea katika jina la Yesu.
Mulikamata? Mulisemaje?
Yes.
Fungua mume wake.
Ndio.
Fungua mume.
Fungua.
Fungua mume.
Fungua.
Fungua mume.
Fungua.
Fungua mume.
Fungua.
Kimbia uende.
Yes.
Kimbia uende.
Kimbia.
Kimbia uende.
Kimbia.
Kimbia uende.
Kimbia.
Kimbia uende.
Kimbia.
Na kung'oa one. Eh? Unaenda ama uendi? Enda kabisa. Roho ya nyoka. Kimbia kabisa.
Yes.
Kimbia uende. Ita wenzako wote. Toa kifo.
Waite.
Toa kifo ndani yake. Toa kifo. Toa kifo. Chomeka kabisa. Chomeka. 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 Teketea. Teketea uende. Teketea uende. Teketea uende. Chomeka. Shika moto uende. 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 Kimbia kabisa.
Yes.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ulikamata yeye?
Ndio.
Ulisemaje? Ulisemaje? Uliongeaje? Utaachilia familia na uende kuzimu, ukae kule kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Hii sio nyumba lako.
Ndio.
Anza kuhama na mizigo, ama na vitu zako, ama na ufalme wako, ama kabisa.
Hama. Ama. Hama. Ama.
Kimbia uende, kimbia uende, kimbia uende, kimbia uende, kimbia uende.
Yes. Kimbia. Kimbia. Yes. Ndio.
Ongeza mbio, ongeza mbio, piga nduru, piga nduru kabisa, piga nduru kabisa, piga nduru kabisa, ongeza nduru, ongeza nduru kabisa, ama kabisa, ama kabisa, enda kabisa, enda, enda kabisa.
Fire. Fire. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
1 2 3.
Funguliwa katika jina la Yesu.
We. Sasa mimi nambarikiwa.
Barikiwa.
Na kwa hiyo kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu. Funguliwa dada.
Amen.
Nambari yako. Kwani ulikuwa umeenda wapi? Eh? Hao wanafanya nini kwako? Eh? Umefanya nini? Eh? Hebu uliza askari umenishikia nini askari? Inspector. Kwa nini umeshika yeye? Ameimba? Semeni awekwe huru.
Awekwe huru.
1 2 3. Bwana Yesu apewe sifa. Ah, sasa ameshakuwa huru. Fanya hivi. Sasa mume wako ameshafunguliwa na kwa familia hakuna kifo tena.
Amen. Amen.
Kifo imeondoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nusi nzulano. Grace nzulano itaona. Ha? Umujui? Na wewe ulikuwa shida gani kwa tumbo? Ulitoa mimba? Ilifanya nini mimba? Niambie tu ukweli. Nitakusamehe tu. Mimba ilifanya nini?
Pale nilikuwa nimeolewa, mama ndo alinifanya hivi.
Uh-huh. Ha?
Mahali nilikuwa nimeolewa, mama ndo alinifanya hivi.
Ha. Mama, aufanyaje? Mama anafanyanga hivi aje?
Ni kama
Siongea hiyo loko vizuri. Ande akata.
ni vitu vimewekwa kwa tumbo.
Ati?
Ni kama kuna vitu vimewekwa kwa tumbo.
Ati period.
Vitu
Vitu. Unafanya nini?
hizi zote
Ati usizae. Sasa umeoleka mara ngapi?
ni mara mbili.
Mara mbili.
Mara mbili.
Sio tatu. Ya tatu ilienda wapi? Siongea kweli wewe kwa huru na mandala. Si mimi naona nakuhesabia mara tatu.
Kuoleka. Hata pale kwa nikuvumilia na vumilia. Si ndio? Sio kwani ni mtu mtabaje?
Aye.
Sasa malaika yako ameshuka nikuhudumia hivyo ili nikufungue. Ukishafunguliwa ameshafungua wengine. So ongea tu ukweli nikufungue. Ndoa ni nzuri, mume ni mzuri.
Nilikuwa nazunguka tu nikitafuta tu.
Eh?
Nilikuwa nazunguka tu nikitafuta mzee.
Unaojipata?
Mm?
Unaojipata mzee?
Si niko naye saa hii.
Unatafuta mwingine?
Mm.
Eh. Ulikuwa tukizunguka.
Mm, tu nikitafuta mzee.
Wazee mko hapa, kuna mtu anazunguka hapa anatafuta mzee. Kwani hapa kuna wazee? Haleluya. Semeni Bwana Yesu amkumbuke na akamtendee mema kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu amkumbuke. Kwa jina la Yesu.
Sasa nimekusamehe, usirudi kufanya dhambi tena.
Amen.
Sasa mtegemee Mungu na mtumikie Mungu na utaona Mungu mkubwa.
Amen.
Hakuna kitu leo kwa tumbo, tumbo iko sawa?
Iko sawa.
Iko sawa. Nyoka uliona wapi nyoka? Eh? Ambarikiwe na Mungu. Na ukaone Mungu mkubwa. Ameshamaliza. Haleluya.
Amen.
Sasa mimi naomba nifike pale pastor kwa ajili ya wakati na masaa. Ninaona watu wanataka kwenda shamba. Amen.
Amen.
So naomba tukapata maombi ya kumalizia ili nikapate kuwafungua
Amen.
Tukavoye mboya sya kumina.
na neno ambayo itawatosha kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Syitwani ya Yesu.
Mbaraka Kristi.
Poa.
Mbona unataka kutusalimia leo?
Mbona ndwenda tukethia umunthi?
Walio wanaotutazama Mungu awabariki sana.
Ngai amwathime muno.
Ambao akapate kuwatenda mema.
Amen.
Ngai amwika nesa.
Hapa tuliko panaitwa Kyangundi,
Vaa twi vetawa Kyangundi,
sehemu za Kalimoni.
sehemu sya Kalimoni.
Kalimoni iko kule Muvuti, na Muvuti tuko Machakos.
Kalimoni yi Muvuti. Na Muvuti yi Machakos.
Tuko hapa tukitangaza injili ya Yesu.
Twi vaa twitangaasa unene wa Ngai.
Tunaitwa Wana Forward Gospel
Twitwa Wana Forward Gospel and Healing Ministry.
and Healing Ministry. Mungu akawabariki sana.
Ngai atuathime.
Mungu akapate kuwatenda mema.
Ngai amwike ulo wina nthembo yaku na wina kilungu kya ikumi kana kilungu kyaku kya ikumi, osa namba sya simu wikie simuni na Ngai nukukwathima.
Ukiwa na sadaka yako, dhabihu na fungu la 10 ama fungu lako la 10, kuna hizo namba za simu unaweza weka hapo na Mungu atakutenda mema. Walio katika nyumba la Mungu,
Twi nyumbani ya Ngai
tutaanza kutoa ile chondo
nitukosa nthumbi isu undu Ngai ukumutongoesya na Ngai nukutwathima.
vile Mungu atakuwa akiwaelekeza na ataanza kuwatenda mema. Tufuate kwenye mitandao yetu ya Facebook
Twi mitandaoni ya Facebook na YouTube.
na YouTube. Tuko Reverend Cosmas Makau.
Iko Reverend Cosmas Makau.
Ukifungua hiyo utatupata pale.
Wavingwa vau nutwithia vau.
Utaanza kufuata ibada zetu.
Na nukwona uthaithi witu.
Siku ya Wednesday tunakuanga live,
Na wakatatu twithaa twi live
siku ya Sunday,
siku ya Friday na ila kwina ibada ta ithi kana kula twina kesha.
na wakati kuna ibada kama hizi ama tuko na mikesha. Na kabla nimalizie,
Na ndanamba umina.
next Friday tutakuwa na kesha huko Muvuti,
Friday ila yukite twina kesha Muvuti kwambia saa 4 sya wiyoo.
kuanzia saa 4 usiku. So nakaribisha wote kwa kanisa letu, tuko pale Muvuti Shopping Center.
Ni muthoche inyuonthe. Kanisa itu ivaya Muvuti.
Ukifika pale Shopping Center, kuna ile mulika mwizi iko pale kubwa.
Wavika vaya Muvuti vela mumulika ku musi munene.
Chini ya mulika mwizi hapo ndio kanisa iko wapi?
Ve mumulika musi wi vau. Kanisa yo vau.
Utatupata hapo, na tuko na mchungaji wetu mzuri,
Witwithia vu na twina mchungaji witu va.
mama mrembo,
Mama musmart.
sikuke baka mama mshunati.
Mama musmart.
Mama anampenda Mungu na anamtumikia Mungu.
Mama mwendete Ngai. Na muthukuma Ngai.
Alitoka kule Kambo kuya mwasua kula,
Aumite kuya Kambo. Kuya kwa sua. Kuya kwa sua.
haleluya, akaja Muvuti na akapata kijana mzuri, kijana mrembo, na akampenda.
Haleluya. Oka Muvuti. Na ethia kijana museo. Kijana musmart.
Au kijana mrembo eta wa Urbanus Kioko.
Na mwenda vyo. Etawa Albanas.
Former alikuwa Bishop Urbanus Kioko, alikuwa bishop wa kanisa la Catholic
Albanas Kioko. Na alikuwa bishop wa kanisa la Catholic Pama Sako.
hapa Machakos. Haleluya.
Haleluya.
Sasa ako na huyo
Nosu.
ni mama na mume
Ni mama na ni mundume na muka.
na wanampenda Mungu, wako njiani ya kwenda mbinguni.
Na ima mwendete Ngai. Mene nzia ya thietuni.
Utawapata pale Muvuti siku zote unazohitaji.
Wimethia vaya Muvuti. Ĩvinda yonthe ila umenda.
Waliacha kazi zao, wakaacha shamba, wakaacha watu wao kwa ajili ya roho yako.
Matie mawia moo. Na matia miunda. Na matia andu moo. Nundu wa ngoo yaku.
So ukifika pale mkiomba na wao, Ukiwa na hali ya kuamini,
Kwoou ivoya na wikiite Ngai nukukwika na nukusunga athimwai muno.
Mungu atakutendea na atakutimizia mema. So mbarikiwe sana. Mungu apate kuwatenda mema.
Ngai amwathime.
Shalom, shalom.
Shalom.